Serikali imehimizwa kubuni sera madhubuti zaidi za kudhibiti utoaji wa digrii za heshima ili kuzuia matumizi mabaya na kulinda uaminifu wa elimu ya juu nchini Kenya. Haya ni kulingana na mbunge Mugirango Kusini Sylvanus Osoro. Osoro alisisitiza umuhimu wa kupata sifa za kitaaluma kwa kujituma, akisema mafanikio hayo yanawezesha pia vijana kushindana kimataifa. Baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu ya juu wametaja utoaji wa digrii za heshima bila sheria unaweza kudhoofisha imani ya umma katika taasisi za masomo, huku wakionya dhidi ya dhana kwamba baadhi ya digrii hutunukiwa kama thawabu kwa uungwaji mkono wa kisiasa au pendeleo badala ya sifa.
As a country, let us not just be thinking about teaching, and I have been telling the Vice Chancellor, now stop, let's think about supporting our alumni, think about something else we can be able to do so that we as a university support the sanctity of our PhD holders.
From medical camps that serve thousands in disadvantaged communities to Young School of Education's project funded by NRF, empowering inmates in the Kenya prisons through andragogy and pedagogy. These activities are the purest form of responsible leadership, using privileged knowledge to uplift the less privileged. This is the mark of a truly great university.
Opportunities do not come to those who wait, but those who go after them. And the world is very competitive. They should go out there and focus and face the world with courage. But above everything, make sure they are innovative. The challenge the young people have nowadays, they are not innovative. They sit down and keep blaming somebody. Oh, government is not doing government. Let's be innovative.
Huku ulimwengu ukiendelea kuangazia maslahi ya walemavu, kanisa la ACK